Mohamed, mambo vipi?
Alhamdulillah, poa. Abdul Halim Humud Mohamed.
Uko vyema? Mohamed, sasa Gaucho si lako?
Yes. Ndio.
Kwanza unajisikiaje watu kukufananisha na Gaucho?
Ah, sio kitu kibaya. Unajua kila siku kuna katika kitu chochote kile, kila mtu anakuwa na role model wake. Unajua eh? Mi Ronaldinho Gaucho ndo role model wangu. Kwa hiyo nikiona mtu pia anazungumzia swala kama hilo ni kitu kizuri. Na sisi Wazanzibari unajua, kila Mzanzibari anakuwa na nickname yake.
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu yani.
Hujawahi kujutia kufananishwa na mchezaji mkubwa?
Mtajutiaje?
Kuna ule mwingine anasema anayoyafanya mimi naweza nikayafikia.
Ah, no, inawezekana hatu
Anaona muda mwingine kama jina mzigo.
Kweli jina kubwa, lakini inawezekana yule mtu ukawa huwezi kufikia vitu vyote anavyovifanya, unaelewa eh? Lakini kuna baadhi ya mambo inawezekana ukawa una copy, kwa sababu Ronaldinho sio kama tu labda ni uwanjani, ni mtu ambaye kusema kweli hata nje ya uwanja ana lifestyle yake. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana uwanjani ukawa kuna vitu kidogo unakopia, hata kama huwezi kufikia hata thuluthi ya kile anachokifanya, lakini still pia nje ya uwanja kuna mambo yanayofanya. Mfano, unaona style za nywele, staili za mavazi anavyovaa na nini, au sio?
Za nywele ndio umeniwahi bwana.
Kwa hiyo vitu kama vile pia unakuwa una kimoja kimoja unaibia ibia.
Na nimeona staili kweli yenyewe hii.
Of course ndio hivyo, ndio haya mambo yote ameshafanya, ndio maana yake.
Hata kwa rangi. Ndio, hata rangi.
Si wote si wa Brazil bana.
Ah, mimi ni Brazil.
Mimi Brazil kutoka Zanzibar.
Sawa sawa.